Fika cha mwanangu kimejaa, sasa mama najitwika, nimechoka vumilia. Mwanangu anateseka, joho linamkamua. Nenda kwa fundi wa joho huyo alokushonea. Nimeona nije kwako kuja kukusaidia, nitulize moyo wako, punguze kujiwazia. Nasikia sikitiko wewe lililokuvaa, nenda kwa fundi wa joho huyo alokushonea. Nenda usione tabu, mbio kwa fundi wa joho, kampe zako sababu ambazo ndio kikwazo. Mueleze taratibu akupe yake mawazo, nenda kwa fundi wa joho huyo alokushonea. Alivyokuwa ni fundi kazi kaizoea, na yeye kalidarizi pepe zote azijua. Kwake yeye sio kazi joho hilo kulitoa, nenda kwa fundi wa joho huyo alokushonea. Kama atashindwa yeye joho hilo kulivua, basi akae ajue fani hajaitimia. Rudi kasake mwengine mafundi walozoea, nenda kwa fundi wa joho ambao kazi wajua. Nenda kakusanye fundi wazoefu wa ushoni, uwape vyako vigingi zikubanavyo mbavuni. Hapo utapata mengi mawazo yao kifani. Nenda kwa fundi wa joho kazi waliozoea. Na kusihi hakika ukweli kutumia, kuna mengi utapata mawazo yalotimia, na mbinu zitatumika wewe kukusaidia. Nenda kwa fundi wa joho kazi waliozoea. Uzitaje moja moja sababu ya kulivua, wala usione shida hadharani kuzitoa. Kila mficha maradhi kifo cha msogelea, nenda kwa fundi wa joho ambao wamezoea. Kuna majoho mengine yana mbinu kuyavua, si mwembamba si mnene mara hujirarulia. Nawe dada nenda shime yasije kukutokea. Nenda kwa fundi ambao kazi walio.
Nenda kwa fundi wa joho zoea. Ya salam, ya salam. Anaitwa nani huyu? Akumuita mwalimu wa malenga, Mama Farashu kutoka Mahonda kwa Pembe, kwa sasa akipatikana Sebuleni Zanzibar, akisema na saa.